Said we are not children of a lesser God. We are not to be intimidated. We have every right to ask for what belongs to us, for our resources, because we also pay taxes. But for us to do this, we must be in a place where we will not be intimidated. And that place is called Jubilee. Jubilee Party. And that's why no matter how much they are trying to fight our party, we are going to win that battle in court. We are going to take our party back, and we are going to fight for this region and for our country. Because when we are in Jubilee, Jubilee will be able to align with people with like-minded people, ODM and the others, and Wiper, and be able not only to fight for ourselves, but to fight for the region. Kikuyu's leaders have always been known to fight against oppression from the Mau Mau days to the days of second liberation. But what has happened now? We have become very timid. If our forefathers came now, they'd be very shocked that we are the people who just sit down and get, we are just the people who just hold back and allow the government to do whatever it wants, even if it's oppressing us. We must rise to become the people we are. We are very strong community. And if we work with other strong communities, we will be able to liberate not only our region, but this country. Thank you very much. Yes? The number two in the government. The number two in government is the one who is telling us that we are shareholders in that government, knowing that he's lying. If he is a shareholder himself, if Rigathi Gachagua is a shareholder in government, and whoever else feels he's a shareholder because they have government appointments, that does not represent the rest of us. That is Rigathi Gachagua and his office. It does not represent Mount Kenya because he never talks about Mount Kenya. People have been dying in Lamu, Kikuyus. People are being harassed in Eldoret. He does not talk. I have not heard him talk about Lamu. I have not heard him talk about Nyamakima traders. But he's telling us we are shareholders. Hiyo ni kiti yake yeye mwenyewe. Haituhusu. Yeye haituhusu. So that is his position. As Rigathi Gachagua, it does not belong to Mount Kenya or to the Kikuyu community. Thank you very much. Yes. Yes. Yes? Yes?
To restructure Jubilee Party to enable you work?
How are we going to restructure Jubilee?
Are you going to restructure the leadership of the party and also maybe move from Azimio coalition?
No, we are in Azimio coalition to stay. That is our coalition, and that is why we are going to work with other leaders and other communities to build a very strong movement yenye itangoa Ruto kwa hiyo kiti. So we are staying in Azimio, we are fighting from there, and we are very united. These stories you are hearing, they are sponsored stories to say that Azimio is divided, I don't know who is here, who is... No, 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 Azimio is together. And we are going to fight this battle together. And about restructuring of Jubilee, the most important thing right now for Jubilee is to start from the grassroots, building up. We cannot just be a party that talks from up there, but mashinani hatuna watu. So as you've been seeing our Secretary General, Kioni, moving from one county to another, just trying to bring people together at the grassroots level. We are having, we are having leaders, young leaders, appointing young leaders to lead Jubilee in different counties. You saw him and our party chairman, David Murathe in Lamu, also defending our people. So we are building this party. We are restructuring, but from bottom, from the bottom as we build to a very high, to a very strong leadership at the top. Thank you very much.
In the new onslaught, what role are we likely to see the former president play? Watajibu pia, watajibu jibu kwa
Let him first speak and then I'll
Yangu ni machache sana. Kwa jina langu naitwa Kariuki Kiroga kutoka hapa Kiambu. Yangu ni machache sana kuambia watu wa Mount Kenya, mbele sio kuzuri. Ile mambo yote William Ruto ameleta, hata hizi sheria ambazo Ichung'wah anasukuma kule bunge, ukianzia kwa wakulima, wale watu ambao wako targeted ni watu wa Mount Kenya. Tulisikia wakisema hata kutengeneza chakula ya ng'ombe ile silage tunakatakata majani itakuwa ni fine kukutwa ukitengeneza bila barua na kama hujasomea. Tukiangalia wale wakulima kutoka kule Northeastern huko, hizo ngamia kuna mahali wanatengenezaga silage, wanaachilia ng'ombe zao kwa kichaka, ngamia zao kwa kichaka. Wala watu wako targeted ni wale wakulima wetu wa Githunguri na kule kwingine. Na tuambie William Ruto, mbele ya kujenga hizo affordable housing hapa Kiambu, atengeneze jela mingi because we are ready to go to those prisons. Hakuna wakati tutaitikia watu wetu wafinywe. Ya pili, leo tuko na viongozi akina Ichung'wah na wengine. Tukikumbuka wakati wa Moi, Moi alikuja akawa na mpango wa kufinyilia Mkikuyu na watu wa Mount Kenya. Na tulikuwa na akina Ichung'wah of those days, Kariuki Chotara, baba ya Susan Kihika, akina Kihika Kimani, akina Kamotho, Ambao walitajirika kivyao wakifinyilia na kupigia Moi makofi akifinyilia watu wetu. Today we have Ichung'wah, we have Gachagua, we have Ndindi Nyoro ambao wanapigia Moi makofi akifinyilia watu wetu. We had akina Matiba ambaye walitokezea kuokoa watu wetu. Let us be the Matibas of today. Let us be the Rubias of today. Tutasimama kidete na tuambie Moi, na tuambie huyu Moi mpya, the modern Moi, William Ruto, hakuna kufinyilia watu wetu. Ya mwisho tuambie William Ruto, hii serikali yako imefinya watu. For the first time amepandisha vitu ambazo haijapandishwa. Amepandisha chumvi, amepandisha condom, amepandisha kila kitu. Watu wetu wakufe ukimwi. We are telling William Ruto, Mungu hataachilia ufanye hivyo. Na tuambie watu wetu wa kanisa. Tuambie watu wetu wa kanisa. Hapa tumefika, tumefikishwa na kanisa. Wale watu wengi, we have those few people ambao ni wazuri. Tuko na Wainaina the provost ambaye aliongea vizuri sana Sunday. But we have bishops hata hapa Kiambu. Tuko na mwingine hapa Kahawa West, anaenda mpaka kuomba kazi kwa Ruto. We are telling people na tunaambia watu vizuri sana. Watu wa kanisa, tuambie Mungu kama kuna mtumishi wako ambaye anateka advantage ya wale watu ambao wanamwamini sana kwa kanisa yake, Mungu usiachilie atuweke kwa shimo zaidi. Chukua huyo mtu kivyako, utuondolee out in our midst. Nitafikisha hapo na Mungu awabariki.
Haya, asanteni. Mimi naitwa Owen Wanjiku kutoka Kikuyu, mahali huyo jamaa Ichung'wah ataongea vile anataka. Tunataka kuongea siku ya leo, tuseme kila mmoja wetu alisikia juzi rais akiongea. Rais alisema wameandika walimu 56,000 in Kenya. Ukifanya average ya hao walimu katika constituency yako, muko na walimu 200. Tukasikia pia maneno ya nyumba hizi za housing, akasema pia wameandika 120,000 youth. Wangapi wameandikwa hapa Kikuyu? Vijana wetu wanafinyika hapa, na tukizunguka tunaona ni vijana kutoka wapi wale wanakuja kufanya kazi hapa Kiambu. Ukiangalia kampuni kama KPLC wamejaza watoto wao hapa, na watoto wetu hapa bado wanahangaika. Ukiangalia huko Kikuyu wameanza kuangalia mashamba. Tuko na shamba kama ya Kari, wanataka kukula hiyo, ati ni affordable housing, na tunajua wale wanatembea huko usiku. Ukiangalia huko Kabete kuna shamba pia ya Shura, walijaribu kuhamisha ione kama iko Kikuyu ili waweze kuimba. Tuko macho na tutakaa gangari, na tunawauliza tutokee sisi wote tukemee hii serikali tondũ nĩ tũhatĩrĩirie andũ aitũ, tũkombete nginya tũgakomba mbia India, na nĩ mũĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ gũkomba mbia India. Mũhĩndĩ ndagũtũhe ũikaro, na nĩkĩo mũrona mũnene witũ ndarũgamaga Kenya nĩ gũconoka, nĩguo Kenyans matikamũrie ciũria. Ongorwo nĩ ũcio wĩ harĩa Kikuyu, ũcio nĩ tũkũndiu nake rĩu. Ona thukuru gwatuĩka no kũiyĩrwo iyĩirwo. Twĩ hamwe, twĩ hamwe andũ aitũ, tũthiĩ thabarĩ twĩ hamwe na tũtigatiganĩrie kĩama kĩa Jubilee. Ĩyo nĩyo nyũmba itũ. Asanteni.
Ngĩsapoti hau ha mũthuri ũyũ gwĩtwo Owen, andũ a Kikuyu hena ũndũ ndĩrenda mũmenye. Barabara iria ciothe ciatunyanirwo iratwarirwo kũrĩa Ketri, kũu Kari na kũu Vet. Marakua nĩ to maraiga nĩkuo marenda gwaka nyũmba. Mumere to mĩgũnda ĩyo mũthũngũ atanoka yarĩ ya maguka maitũ magĩtunywo, na tũtingĩtĩkĩra ĩthiĩ. Andũ othe mumere na Kimani wa Ichung'wa ũmenye Kabete nĩ gũtinanio yatinanirio ĩgĩtuĩka nĩ Kabete na Gĩkũyũ. Kĩkũyũ kũu guothe mĩgũnda ĩyo ĩrĩ nĩ itũ kũrĩa guothe twĩtaga kwa hai na ndĩgũthiĩ.
Thank you muno. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ndama wa kũrĩa Kĩamba, no gwitũ nĩ Jubilee, ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Jubilee oe! Oe! Very good. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtio nĩ mũtũrĩre ũyũ. Wa mbere tũtanaima, niĩ nĩ tũikarĩte thĩ, niĩ personally na heshimiwa arĩa me haha na Uhuru, na akiuga nĩ aneana mbia budget njiganu ya Kazi Mtaani for the next 5 years. Nĩ mũrona Kazi Mtaani? Mbia cia Kazi Mtaani ciko tondũ nĩ ciarĩ budget-inĩ. Mbia cia andũ akũrũ, pesa ya watu wazee iko wapi? Ya mwaka mzima yenye imekuliwa iko wapi hiyo pesa? Na ilikuwa kwa budget. Pesa ya wanafunzi wa mashule iko wapi? Januari nĩ ĩno ĩroka ĩtigĩtie thikũ cigana ũna. Bithi nĩ nyongerere nĩguo i no kwega no kwega i Nĩ ciacio ciana citũ iria ciraperformire maratwarirwo cukuru Marsabit, maratwara cukuru Mandera. Ciana citũ iria cithomeire Kiambu ĩno makarega kũheo opportunity mathomere gũkũ. Ithuĩ tũraiga ũũ, ciaigana nĩ ciaigana nĩ cieka atĩa? Nĩ ciaigana. Mũmenye ũũ, kahũa gaka tũrerwo, njohi ĩno tũrerwo, rĩrĩa ciana citũ mamũheaga kura marĩ hustlers, nĩguo? Thaa ici maretwo kĩ? Maretwo ndũĩ? Na mũngĩkĩ nĩ kũmaanisha andũ aingĩ no marenda gũtua nĩ mĩkora, moke mahũrwo, moke moragwo, yuthi itũ nĩguo i. Tũrĩ andũ arũrũ mũno, nĩ tũrĩ arakaru, na nĩ tũraiga ũũ, ciaigana nĩ ciaigana, ciaigana nĩ cieka atĩa? Tũroranĩte nawe o moja kwa moja, mumenye ũrĩa tũgũtwarana.
Amen.
Na sasa nasema, sasa nimeambiwa niseme na Kiswahili. Mahali tumefika, tumefika mwisho. Wakiomba kura wana vijana wetu na youth wetu, na sisi mama zao walikuwa nasema ni hustlers. Saa hii wamebadilika, wakiwa wameongozwa na women rep wa huku, wakiita watoto wetu nini? Mungiki. Wewe unajua Mungiki anafanyangwa aje? Shoot to kill. Hiyo ndio order ya Mungiki, shoot to. Kwa hivyo sasa wanataka kuua watoto wetu. Januari ni imefika. Mimi naongea nilikuwa na hasira ya mwanamke, ya mama amezaa akatoa mtoto na tumbo, na sisi yes niĩ gũtindĩka ngaciara mwanake. Mwana wakwa rĩu ũmũthĩ etagwo Mũngĩkĩ, na rĩrĩa aheana kura arĩ hasora. Nĩguo hii. Sasa nawauliza, kama mtoto yangu ambaye nimezaa na tumbo yangu nikasukuma akatoka, akipeana kura alikuwa kijana mzuri, saa hii amekuwa Mungiki. Na mnajua order ya Mungiki ni shoot to kill. Mnataka kumaliza vijana ya Kiambu, mnataka kumaliza wasichana wachanga wa Kiambu. Mumeleta madawa huku, watu wanakunywa madawa, pombe inapeanwa free. Mkitudanganya hapa mna deal na pombe. Mnapeana school fees, ndio hiyo inakuja January, wazazi wataitisha school fees. Tumesema imetosha, punda amechoka.
Amechoka.
Punda amechoka.
Amechoka.
Haya, acha niongee tu kidogo tu dakika moja.
Aya, ndakĩrwo nĩ niĩ ngũkĩaria. Reke nĩ ndaheo handũ.
Niona ndĩrenda kwaria kaũndũ kanini.
Inakuja ndio hata gumu zaidi. Tunasikia siku hizi wameleta bill